KADUSKO, KADUSKO, KADUSKO.
Kadus.
Guy, woo, guy, yani wamenibia tena. Na ay ay ay, hapana. Huyu mwizi amenizoea sasa. Yani mi hapana, kuna vile wataendelea kuniibia. Sasa nani wako tabia mbaya kuibia watu nguo kwa hii estate? Hapana, hii tabia nayo imezidi. Mtu akianika nguo zake hawezi pata. Hapana, nyinyi mmenizoea guy. Nguo zangu, woo, guy, nguo zangu. Woo, mmenizoea mimi, watu wa estate mmenizoea.
Mama Kamau, kwa nini nini? Nimesikia ukinugunika nikiwa kwa nyumba hadi nilikuwa nadhani ni nugu iko hapa. Kumbe ni wewe. Nini ni mbaya?
Imagine zile nguo nilianika hapa, imagine zile nguo nilianika hapa asubuhi zote zimeibiwa.
Ai, tena.
Imagine mimi Mama Njoroge nimechoka.
Kwa hiyo sisi tunafaa kuweka CCTV juu mtu mwenye anatuibia atatuibia nguo zote hadi tukose za kuvaa. Ai.
Mwizi.
Nini?
Mwizi. Mwizi. Mwizi!
Mwizi ako wapi?
Mwizi!
Mwizi ako wapi?
Mwizi! Mwizi!
Nani?
Mwizi wewe!
Nani?
Mwizi! Mwizi! Mwizi!
Una mwizi.
Mwizi!
Nani?
Eh, wewe ndio umekukibia tu manguo kwa estate wakifua.
Wewe bibi ya caretaker, hebu tuheshimiane. Have you ever seen me thieving for someone in this estate? Eh? Who have I theft for?
Hii shati yenye umevaa ni ya mtoto wangu alifua na ukaenda ukanua, si umeiva hapa kama Sunday best.
Nani wewe, wewe tafadhali.
Wewe!
Na huyu mtu nimekuwa nikimshuku sana, mbona unaibia watu nguo?
Kimya kabisa.
Wewe Mama Njoroge tuheshimiane tafadhali.
Wewe.
Unasikia? Eh? Mimi kwa hii estate sijaibia mtu. I've never theft for someone.
Wewe nyamaza.
Wewe.
Wacha nikwambie leo unalala police station wewe.
Siwezi lala police station na niko na nyumba yangu.
Hebu nyamaza, funga mdomo yako leo utajua upende usipende unaenda police station. Mama Njoroge, mshike hapa nikuoneshe tuende.
Mlete huku.
Niacheni. I'm going to call my lawyer. Hata kama mnaendanga gym, leave me alone. I want to call my lawyer. I need wacheni how are you treating me? Mnadhani nyinyi akina nani hapa hivi? Eh?
Ai, Mama Kamau, si uliniambia shati ya mtoto wako imeibiwa?
Chantel, kwani t-shirt haikuwa imeibiwa?
Haikuwa imeibiwa mami, ilikuwa tu kwa nyumba.
Unasikia?
Ala. Niliona na huyu nikadhani kuibiwa imeibiwa, kumbe ni kufanana zinafanana.
We bibi ya caretaker, please. Eh? Next time before ujaji mtu ukimuita mwizi, can you do some background research? Unasikia? Si kuropoko hapo ukiniita mwizi hapa.
Pole sana, ni vile hii t-shirt inafanana na mtoto wangu, kwa hivyo nikadhani ni yake.
Eh, sasa kwani pale alinunua hii t-shirt hakuacha ingine kama hii? Wewe, can you be very careful? Chantel, kwani huko umeambia mamako kuhusu mambo ya kusupport cancer patient?
Ilikuwa nimwambie leo.
Mnaongelea nini juu mimi sielewi?
Cancer patients. How comes?
Hata mimi niko nje.
Hamjui mambo?
Ah ah.
So acheni ni update. Unaona? Mimi na Chantel tuko kwa institute ya kusupport cancer patient. Inaitwa Lady Hope Warehouse Institute.
Hapana KADUSKO, inaitwa Lady Hope Wellness Institute.
Oh, Lady Hope Wellness Institute.
Mm.
And we have like 100 patient wenye tuna support. We normally support them by providing for them food.
Tuna offer transport in such a way that mtu akitaka kwenda clinic anaenda na hiyo pesa.
Na pia unapata some of these cancer patient wako na watoto. So pia we normally pay school fees for their kids. Na on the 28th January, we'll be doing a cancer walk whereby we'll be socializing with the cancer patient. We just want to spread a message that cancer is curable. And it can be curable ukikuja mapema, it is very curable. At the same time, tuna support na kununua hizi t-shirt. Kama hivi venye tumevaa hivi t-shirt, tumewasupport vibaya sana.
Ebu ngoja. Sasa mkivaa hizi t-shirt mtakuwaje mmesupport au cancer patients?
Ma'am, one t-shirt goes for 1200. In such a way that ukinunua one t-shirt una support one patient of cancer.
Oh. Na ni hivyo tu?
Eh, hivyo.
Ni hivyo tu, unanunua tu t-shirt.
Ah, Chantel, kwa nini hukuniambia mapema?
Ma'am, ilikuwa nikuambie.
Hapana, ulikuwa uniambie vile tu ilianza. Si unajua napenda kusaidia.
We na wewe, acha story mingi. Na niulize, mmesema hizi shati tunaweza zipataje?
Hizi shati?
Eh.
Ah, it is very simple. Hizi shati ziko kuna paybill imeandikwa na hapo nyuma. Hebu Chantel kiuka. Unaona? Every step counts. Yani ile step kidogo unachukua, yani any sacrifice you make, it counts. You don't take it for granted. Alafu unaona paybill ni 651969. Alafu account number unaweka t-shirt. Sawa sawa. And then you deposit 1200. Very simple.
Hivyo.
Hivyo tu peke hivyo tu.
Na kama una enough amount unaweza weka tu kenye uko nayo kwa hiyo na unaweza support one patient of cancer.
Ama hata ulipe pole pole, ulipe tu mdogo mdogo. Chochote tu uko nacho, you just deposit there and utakuwa umesupport patient moja wa cancer. Yani small steps of faith, every step counts.
Na ni hivyo tu.
Ni hivyo tu, very simple.
Na ni hivyo tu. Ah, lazima tu support. Hivyo tu.
Mna support?
Ungetuambia mapema.
Wewe Chantel ungesema mapema ungekuwa umenunua shati nyingi sana.
Chantel. Chantel tuonyesha vile mtu anafanya, si ndio?
Nitakuonyesha.
Alafu ngoja niwaulize, mmesema hiyo event ya kusupport watu wako na kansa itakuwa date
Itakuwa on 28th of January 2023.
28 January.
January hii mwezi.
Hii mwezi.
We are going to do a cancer walk just to motivate the patients, to socialize with them. Alafu pia to support financially. It will be a very big event.
Hiyo lazima tuende.
You can't miss it.
Hiyo lazima tuende. Ah, Chantel, tunaonyesha vile mtu anafanya.
Na mama
Nitakuonyesha.
Alafu Kadusko, pole sana kwa kukuita mwizi.
Hapana, hata usiniambie pole juu unajua mimi ndio naibanga nguo zenyu kwa hii estate. Ni venye hii sikuiba, hii na sikuiba. Hii nilitoa pesa nikanunua.
Ngoja, umesema tu wewe ndio unafanyanga nini?
Unafanyanga nini?
Naimbanga.